Dodoma, nimekuwa nikipata miongozo mbalimbali katika vikao ambavyo nilikuwa nikishiriki kama mwalikwa kwenye IMTC, tukiwasilisha tunapata na miongozo ya kwenda na hatua mbele na kutatua changamoto mbalimbali zilikuwa zinajitokeza.
Inawezekana, na haya ni mazingira yetu, si makubwa kiasi hicho, na huu ni msiba. Tuwaombe wenyeji kama mnaweza kuketi kwa nje na nafasi za ndani, tukaweza kuwakarimu wageni wetu ambao wamekuja kuungana na sisi katika maombolezo haya makubwa ya kitaifa.
Hivyo hivyo katika ujenzi wa mji wa serikali, awamu ya kwanza ilivyokuwa inakamilika, tumekuwa naye kwa karibu sana. Hata hapa sasa katikati tulikuwa tunaendelea na maandalizi mbalimbali ya kuhusu uboreshaji wa miundombinu mbalimbali Dodoma.
Wanaoingia ni kwaya
Niseme binafsi nimejifunza mengi, kama kwa maana ya kutoka kwenye kiongozi wa kitaifa.
ambao tutakuwa nao katika ibada hii.
Najisikia faraja sana kuwa sehemu ya mafanikio, lakini kwa sababu ya imani kubwa ya viongozi akiwemo marehemu John Kijazi ambaye kwa kweli nimepata msaada mkubwa sana.
Naam, wakati tunazungumza haya, kuhamishia makao makuu Dodoma ni mafanikio makubwa ambayo tumeyapata wakati huu wa uongozi wa serikali ya awamu ya tano. Labda pengine tumefahamu kuna mengi ambayo yamefanywa, labda pengine kuna yale ambayo mlikuwa mnakwenda kuyatekeleza, labda pengine Watanzania wafahamu ni kwa namna gani ambapo mtaendelea kumwenzi sasa kupitia hayo makubwa, hususan kwenye hili ambalo linakuhusu la kuhamishia makao makuu Dodoma, lakini pamoja na shughuli mbalimbali kuzihamishia serikali kule Dodoma.
Niseme lipo kubwa aliloliacha katikati, hasa la uendelezaji wa mji wa serikali.
Muona baba yetu Matabaka, mwenyekiti wa UVCC Taifa, akiwa ameambatana na makamu mkuu wa chuo cha Dodoma, ikiwa ni sehemu ya wageni mbalimbali ambao wameendelea kufika katika maeneo haya.
Kama unavyofahamu pale Dodoma tayari wizara zimejenga majengo 23. Sasa hivi tulikuwa katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya majengo marefu ya wizara katika mji wa serikali.
Tuna wageni wetu wa kimkoa, lakini pia tuna wageni wetu wa kitaifa.
Lakini pia na uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya huduma za maji, hizi miundombinu ya kudumu, huduma za maji, umeme, tehama, mawasiliano na mambo mengine mbalimbali.
Wote ni mjumuiko wa pamoja kama Watanzania katika maombolezo haya na katika msiba huu mzito.
Hizi zilikuwa ni awamu ya pili ya utekelezaji.
Basi niwaombe watu wa itifaki tuweze kumuongoza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii katika sehemu yao ya kuketi.
Niseme tu hili ameliacha, lakini lilikuwa lina miongozo yake tayari. Kama vile alikuwa akifahamu muono wa serikali na kutoa miongozo ya muono ya mbali zaidi.
Tayari wamekwisha toa salamu zao za rambirambi katika kitabu cha maombolezo.
Kwa hiyo niseme hili ndio kubwa ambalo lilikuwa liko kwenye utekelezaji, na tuko katika kwa maana ya kupitia makatibu wakuu husika, tuko katika hatua za maandalizi hayo. Kwa hiyo ni maana yangu ni kwamba katika njia ya kumwenzi mpendwa wetu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumetarajia kuyatekeleza tunakwenda kuyatekeleza kwa vitendo, na azma ya serikali ya kuhamia Dodoma iweze kufanikiwa, yeye akiwa mmoja wa wasisi wakubwa.
Ndugu Machumu, popote ulipo, tafadhali unaweza kumuona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Asante sana, niendelee kukupa pole na pia nikutakie heri wakati huu ambapo tunaendelea kumpumzisha mpendwa wetu ambaye ni kiongozi mkuu wa taifa hili ambaye pia alikuwa anashiriki katika kuiongoza taifa hili sambamba na Mheshimiwa Rais Dr.
Ndugu Machumu, popote ulipo,
John Pombe Magufuli.
Asante sana, nakushukuru.
Asante sana mtazamaji, kama ambavyo nimekueleza kwamba watu viongozi wa kada mbalimbali wameendelea kuungana na wakazi wa kijiji cha Kwamkole ambapo ni maskani ya kiongozi wetu ambaye tunamwaga hivi leo kwa majonzi makubwa, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, ambapo hivi sasa hatuko naye, na nilikuwa nazungumza naye hapa ni mtu ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa katika kuyahamishia makao makuu kwenda kule Dodoma, ikiwa ni utekelezaji basi wa agizo la serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr.
zidi kuwaomba wenyeji wetu pia msogee karibu yetu na Watanzania wetu, pia tukizingatia mazingira yetu, basi tunaweza wengine kuketi kwa nje, hasa sisi watu wa hapa kwa Mkole, sisi ndio nyumbani leo, na hawa ni wageni wetu wamekuja kuungana na sisi.
John Pombe Magufuli, Bwana Mesha Kibandawe ambaye ameratibu, na kwa namna tofauti, kwa nyakati tofauti tumekuwa tukimwona akishirikiana na Mheshimiwa Balozi John Kijazi.
Kwa hiyo tunaweza tukakaa kwenye viti vilivyopo nje, bado viko viti vingi sana, ili basi kuweza kuwapa nafasi wageni wetu kutoka nje ya mkoa wa Tanga ama wageni wetu ambao wamesafiri umbali mrefu wamekuja kuungana na sisi.
Na nikwambie tu kwamba baadhi ya viongozi wameendelea kuwasili katika eneo hili, ikiwa ni katika msiba ambao pia umeendelea kuwepo katika kijiji cha Kwamkole.
Sisi tupo hapa tangu jana na tutakuja ndani kwa muda wote.
Na naam, hapa karibu yangu ni naye pia kiongozi wa serikali hii ambao pia wameendelea kushirikiana na katibu mkuu katibu mkuu Balozi John Kijazi.
Tunaweza sasa kuona namna gani tunaweza kuachia nafasi ya huku ndani wageni wetu, na sisi tukasogea viti ambavyo viko nje, kwa sababu pia nje tutaweza kuona yote yanayoendelea hapa ndani, lakini pia tutaweza kusikia kile kinachoendelea hapa ndani.
Naye hapa waziri anayeshughulikia muungano na mazingira Ummy Mwalimu, ambaye pia ni Mwanatanga, ambaye yeye kwa kiasi kikubwa licha ya kuwa pamoja naye katika utendaji na kuiongoza serikali, lakini vile vile wamekuwa wakishirikiana kama mwanajamii mwenzake.
Asante sana.
Na kwanza Mheshimiwa Waziri, nikupe pole kwa msiba huu ambao umewafika.
Pole kwetu sote. Pole.
Na Watanzania sasa wanataka sasa kufahamu huyu Balozi Kijazi, kila mmoja amekuwa akieleza na namna tofauti, labda pengine turudi kwa nyinyi Wanatanga, lakini vile viongozi wa serikali hii ambao mmefanya naye kazi hususan katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, na mengi tumeyashuhudia mkifanya naye kazi kwa ukaribu, labda kwa nafasi hii sasa uzungumze lote, na msiba huu una maana gani mpaka leo hii unapoendelea kutafakari tangu tufike?
Kwa kweli kwa ufupi labda ni kwamba tumepata pigo kubwa kama Tanzania, lakini pia kama mkoa wa Tanga. Nikianza katika ngazi ya kitaifa, nimepata heshima katika kipindi cha miaka 5 kufanya kazi kwa karibu zaidi na Balozi Kijazi akiwa ni katibu wa baraza la mawaziri na pia akiwa ndio msaidizi mkubwa wa rais kama mnavyofahamu. Na yameelezwa jana, alikuwa ni mtu mnyenyekevu kwa kila mtu. Alikuwa ni mtu anayependa kutatua changamoto. Katika miaka 5 kama mnavyofahamu, nilikuwa waziri wa afya na sekta ya afya ina changamoto nyingi za kila siku. Kwa hiyo unapata changamoto, aidha unamuomba nikutane na mawaziri wengine au anawaita Mnakaa mnapata suluhisho la kuondoka. Alikuwa ni mtu ambaye siku zote anatafuta suluhisho la matatizo au changamoto ambazo tunakumbana nazo kama watendaji wa serikali. Lakini pia alikuwa ni mtu mwenye uelewa mzuri, mtu anayejituma, na kwetu sisi Wanatanga, Balozi Kijazi alikuwa ni kiungo wetu. Alikuwa anatupenda wabunge na viongozi wa mkoa wa Tanga. Atakuita, atakuuliza katika mkoa wetu kuna changamoto zipi, labda nini tunaweza tukafanya tukasaidia kuzitatua changamoto za mkoa wa Tanga. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu, ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo ya Tanga, lakini hususan maendeleo ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa, tumepata pigo kubwa, lakini kazi ya Mungu hatuwezi kuhoji zaidi. Kwa hiyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampokee, apumzike mahala pema peponi.
Amina, nakushukuru. Na pia kama ambavyo Wanatanga wamekuwa wakizungumza kwamba kuna mchango mkubwa ambao ameufanya, labda kipi sasa unawaambia sasa watu wa Tanga kwa ujumla?
Sisi Wanatanga hususan viongozi, tunachojifunza kutoka kwa Balozi Kijazi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na upendo na ushirikiano baina yetu. Kijazi aliweza kutuunganisha, aliweza kukaa na sisi na kuuliza changamoto za mkoa wa Tanga.
Pamoja nasi tayari tumeungana pia na Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Profesa Mkenda ambaye naye amekwisha kufika katika eneo hili
Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wenzangu ambao tumebaki, tunatakiwa kuendeleza umoja na mshikamano baina yetu ili tuweze kutatua changamoto za kimaendeleo katika mkoa wa Tanga. Na kwa wananchi tumuombee Balozi Kijazi. Mimi naamini wapo vijazi, Balozi Kijazi wengi ambao wataweza pia kufanya kazi pamoja nasi katika kutatua changamoto za kimaendeleo za mkoa wetu wa Tanga.
na kwa sasa ameungana na mama yetu Mama Kabaka, wanaelekea kwenye tukio la kuweka salamu za rambirambi katika kitabu chetu cha maombolezo.
Asante sana. Basi niendelee kukupa pole Mheshimiwa Ummy Mwalimu.
Tunaye Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo Profesa Mkenda
Yeah, asante sana.
Mtazamaji, ni waziri ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye nilikuwa nikizungumza naye, kwa ni miongoni mwa viongozi ambao pia tumekuwa nao hapa, na nimekuambia tu kwamba mawaziri wameendelea kuwasili hapa ikiwa ni katika safari ile ya kumpumzisha kiongozi wetu Balozi John Kijazi.
ambaye ameshafika katika maeneo haya na anaelekea katika kitabu chetu cha maombolezo.
Na hapa ninaye waziri kutoka ofisi ya waziri mkuu ambaye pia ni miongoni mwa viongozi ambao walifanya kazi kwa ukaribu na hatimaye matunda tumeweza kuyaona, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Kwanza nikupe pole.
Asante sana.
Pole kwa msiba, lakini vile vile kwa safari ya kuweza kufika hapa ambayo ilikuwa ni lazima iwe hivyo kama ambavyo Watanzania wameendelea kuomboleza. Labda turudi tuzungumze, ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na msiba huu, na pengine Watanzania wasikie nini kutoka kwako wakati huu ambapo tunaendelea kuomboleza msiba huu ambao naamini unaendelea kutafakari mpaka hivi sasa?
Mwenye gari namba DGS 290 ameziba njia, ameziba geti. DGS 290, chonde chonde, kama unaisikia sauti hii basi tunakuomba ukaondoe gari lako.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa tumwombee marehemu pumziko jema la milele, na tunaomba Mwenyezi Mungu aipokee roho yake mahali pema peponi.
Lakini pia nimeona pamoja nasi tunaye Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Mambo ya Ndani, naye ameungana na sisi katika tukio hili la kuweza kumwaga baba yetu mpendwa wetu, mlezi wetu
Na kwa kweli tunapomwombea apokelewe vizuri kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kukumbuka matendo mema yaliyofanywa na ndugu yetu Balozi Kijazi, na hasa akitumikia taifa hili.
na shujaa wa taifa letu, mzalendo Balozi John Kijazi.
Kwangu mimi kwa kweli Balozi Kijazi alikuwa ni msaada mkubwa sana sana kwenye shughuli zangu kama waziri wa nchi ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Masuala yote ya bunge na shughuli zote za serikali ambazo zilikuwa zinahusu bunge zilikuwa zinapita kwenye mikono ya wizara yangu. Kwa hiyo kama ni miswada, kama ni maazimio, kama ni itifaki mbalimbali, ilikuwa zinapokuwa zimesharidhiwa na baraza la mawaziri, ni lazima zipite kwenye mikono ya ofisi ya waziri mkuu, ziwasilishwe bungeni na shughuli za serikali sasa ziweze kujadiliwa ndani ya bunge. Kwa kweli hakuna mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwa karibu kama Mheshimiwa Balozi Kijazi, kwa sababu baraza la mawaziri likishatoa maagizo na kutoa idhini ya shughuli zile za bunge ambazo zinaingia bungeni, tunayo kamati ya baraza la mawaziri inayoitwa Kamati ya Katiba na Sheria. Kwa hiyo kamati ile ndio ilikuwa inapitia karibu kila kitu, kujiridhisha maelekezo ya baraza la mawaziri, maelekezo ya mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambaye ni Mheshimiwa Rais, kama yale maelekezo yote yameshaandaliwa vizuri ili maelekezo hayo yanapoingia ndani ya bunge yaende na muktadha ule wa maamuzi ya baraza la mawaziri. Kwa hiyo ile kamati ilikuwa inakutana mara nyingi, tunakaa vikao vingi sana, yani vikao vinafika hata vikao 100, 200, kwa sababu ni karibu mara kwa mara. Wakati wa bunge mnaweza mkakutana hata mara 6 hata mara 10. Kwa hiyo kila jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi ya kutosha, na hasa mambo yanayohusu sheria, itifaki, mikataba, maazimio mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo hayo yote alikuwa anapita kwetu, na yeye ndo alikuwa ni katibu wa kamati hiyo, na kamati hiyo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi ni mjumbe wa kudumu kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo ukiona hizi sheria zote ambazo zimefanya mageuzi makubwa sana ya uchumi katika taifa letu kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 5, kwa Kwa kweli zimepita kwenye mkono wake na amekuwa ni msaada mkubwa. Tunaye pembeni yake mwanasheria mkuu wa serikali, mwandishi wa sheria, lakini kuna ofisi ya waziri mkuu, kuna hiyo kamati inayoisema. Kwa hiyo kamati hiyo ndio ilikuwa inafanya maandalizi hayo yote. Kwa zile itifaki zote, maazimio yote, mikataba yote ya kimataifa, lakini hizo sheria ambazo mmeona kumekuwa na mageuzi makubwa sana kwenye sekta ya madini na sekta nyingine za sekta zote ambazo zimefanyiwa marekebisho makubwa ya sheria. Kwa kweli Balozi Kijazi alifanya kazi kubwa sana. Na mimi ilikuwa ni msaada wangu ninapoona yupo kwenye kamati yetu ya Katiba na Sheria ya Baraza la Mawaziri, nikiona yupo naona pale mzigo unakuwa ni mdogo, kwa sababu najua kuna kitu ambacho balozi atakuwa ameshasaidia kuniandalia. Na tukimaliza mjadala pale tunakutana, tunatathmini mjadala ulivyokwenda, tunapima yale ambayo tumeyatengeneza vizuri kuhakikisha kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri na mawaziri wenzetu, je, yamekaa sawa sawa? Yakishakaa sawa sawa, balozi ananiambia, Mheshimiwa Jenista, sasa tumemaliza kazi ya Baraza la Mawaziri, kwa hiyo sasa endelea. Kwa hiyo mimi nayachukua yote na kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Spika tayari kufanyiwa mjadala ndani ya Bunge, kama ni sheria, kama ni hayo maitifaki, kama ni maazimio hayo, ni mikataba ya kimataifa, ni mikataba ya namna yoyote ile. Kwa hiyo tayari nakwenda nayo ndani ya Bunge nikiwa na confidence. Na kwa kweli umeona karibu sheria nyingi tulizozipitisha safari hii na mikataba mingi, maazimio, itifaki hizo, unaona kabisa kwamba zimekuwa na tija kubwa sana kwa taifa, kwa sababu Mheshimiwa Balozi alivaa viatu vya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo kila alichokuwa anakisimamia tukiandae kwa ajili ya kuingiza bungeni, alizingatia, anaongozwa na maono ya serikali yetu, maono ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo waziri mkuu amekuwa pale akiongoza kikao, yeye akiwa katibu wa kikao hicho, mwanasheria mkuu akiwa hapo, mimi kama waziri wa nchi na mawaziri wenzetu wengine. Kwa hiyo tunakaa kwa ajili ya kufanya hizo kazi za serikali. Ninajiuliza vile viatu, Mungu ampe hekima, busara na maarifa Mheshimiwa Rais. Tuna pengo kubwa, ameacha pengo kubwa sana. Najaribu sana kutafakari nani anaweza kuyabeba yale kwa upole wa hali ya juu, busara, hekima. Nakumbuka wakati mwingine namuuliza balozi, hili jambo naliona mimi kwa maono yangu kama haliko sawasawa, ananiambia hapana, tulia, hebu tulifanyia uchambuzi wa kutosha. Baada ya uchambuzi ananiambia, Jenista, hili lazima liende kwa utaratibu huu, na tukitaka kuendelea na heshima ya serikali ndani ya bunge, hili tulipeleke kwa utaratibu huu. Kwa hiyo kazi yangu inakuwa nyepesi kwa kweli. Jemedali wetu ameondoka.
Naam, kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu tunaweza tukasema hivyo. Sasa viongozi ni nini ambacho wafanye, Watanzania tufanye nini sasa kwa kuendelea kuyaenzi na kuyaishi yale ambayo ameyafanya? Labda nini neno lako la mwisho wakati huu?
Tujifunze, tujifunze, tujifunze kwa kweli. Kitu cha msingi ni kujifunza kazi nzuri aliyoifanya. Sisi tuliopata bahati ya kufanya kazi pamoja naye, nadhani kuna haja ya kujifunza zile skills za uongozi alizokuwa nazo Balozi Kijazi. Na kama kweli tukijifunza tukayarithi yale mambo mema, nadhani balozi atakuwa ametengeneza viongozi wazuri sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais jana amesema alimuibua, hakufanya kumuibua kwake kwa kweli kulikuwa ni sahihi kabisa, na yeye anasema wote tunashuhudia hakufanya makosa kumuibua Balozi Kijazi. Kwa hiyo kama tumepata fursa na nafasi ya kufanya naye kazi, nadhani ni nafasi nyingine kwetu sisi aliotuacha kuanza sasa kutathmini. Unajua, alipoondoka ndo tunaanza kukumbuka, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anaunganisha watu hivi, alikuwa anashughulikia, seriousness yake kwenye kazi ilikuwa hivi. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kuyaenzi, kuna haja ya kuyaenzi. Viongozi tuliopo tuyaenzi, lakini tuyapeleke kwa vijana ambao wanakuja kwenye taifa hili. Nadhani tuna haja sana ya kurithi ule muundo wake na jinsi na utashi wake aliokuwa nao katika kutenda kazi za serikali.